Tweet ya pili inasema tutegemee falsafa ya maridhiano igeuke kuwa falsafa ya mfarakano, falsafa ya ustahimilivu igeuze kuwa hasira na chuki, falsafa ya mageuzi igeuzwe ukiritimba wa chama kimoja na ujenzi mpya ugeuze uadui na umwagaji wa damu. Hapa alikuwa anachambua zile falsafa nne za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kwanza ikiwa ni kuna rebuild ambayo ni kujenga upya, kuna reconciliation ambayo ndo maridhiano, alafu kuna zipo hizo nne, zipo ni zile 4R za Mheshimiwa Rais. Mbowe aliendelea kusema kwamba ikumbukwe maandamano yetu ni ya maombolezo na amani, hatujiandai kupambana na yoyote, hatubebi silaha yoyote kwa sababu ya kudhuru au kumjeruhi yeyote. Nyingine ambayo akasema, napenda kuwatangazia kuwepo kwa maandamano ya amani kesho tarehe 23 Septemba 2024 yatakayofanyika kwa njia mbili kuanzia saa 3 asubuhi. Njia ya kwanza itaanzia Ilala Boma hadi viwanja vya Mnazi Mmoja. Njia ya pili itaanzia Magomeni Mapipa kwa kutumia njia ya Morogoro hadi viwanja vya Mnazi Mmoja. Naam. Tena akaendelea kuzungumza, hadi jana Septemba 21 hakuna lolote kati ya madai yetu lililopewa nafasi wala kujibiwa. Badala yake tumeona ongezeko la jeshi la polisi jijini Dar es Salaam. Madai yao walikuwa wanasema ni wanahitaji kuwajibika kwa viongozi, wakiomba waziri kujiuzulu, waziri wa mambo ya ndani. La pili walikuwa wanaomba kupata taarifa za waliofanya matukio ikiwemo la kuuawa kwa Ali Mohamed Kibao. Walikanusha pia taarifa ile ambayo ilisemwa. Sasa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika, kuna taarifa zilikuwa zinasambaa kupitia mtandao wa X kuanzia juzi zikisema ya kwamba Mnyika anatafutwa ili kukamatwa, akidai kwamba pia wanataka kumbambikizia kesi. Wacha nikusomee kile ambacho alikiandika Mheshimiwa Mnyika ikiwa kama taarifa yake kwenda kwa wanachadema juu ya lolote ambalo kama litatokea juu yake au kama hatofanikiwa kuandamana. Mnyika aliandika, wapendwa na ndugu peoples, naamini kwa nguvu ya Mungu mliamka salama na ujasiri wa kufanya maombolezo ya haki kupitia maandamano ya amani. Ni maombi yangu wote mfike kwa wakati saa 3 kamili Magomeni Mapipa na Ilala Boma sokoni kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja. Nimepata taarifa kuna wachache watakaovalishwa sare za Chadema waanzishe fujo kuhalalisha polisi kufanya uhalifu wa dhibiti mapema kwa maadili na amani ya nguvu ya umma. Jane John Mnyika, 23 mwezi wa 9 2024. Amesema hivyo kwamba anahisi ya kwamba kuna watu ambao watavalishwa sare za kawaida za wananchi ili waweze kuanzisha vurugu na kuweza kuruhusu polisi kupambana kuzuia hao Chadema wasiandamane. Hicho ni alichoandika John Mnyika kupitia mtandao, kupitia barua maalum ambayo ameandika kwa mikono yake ikiwa ni kwenda kwa wanachadema kuwapa ujumbe huo. Sasa wacha niendelee kukupitisha. Hii imechapishwa kwenye page ya Chadema, Chadema Tanzania kupitia mtandao wa X. Posti nyingine iliyofuatia inaonyesha, inasema tangu jana usiku mpaka asubuhi ya leo Septemba 23, 2024, jeshi la polisi limefunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Watumiaji wote wa barabara hii wanasimamishwa na kukaguliwa wakiulizwa kama wanaenda kwenye maandamano. Kuna video zinaonyesha watu wakiwa wanakaguliwa maeneo hayo ya nyumbani kwenda nyumbani kwa Mbowe. Lakini pia wameweka umsindikiza na nyimbo inasema stand up stand up, ni nyimbo ya Bob Marley.
Waanze na sisi kutumia mitandao yenu kuambia watu waandamane, alafu TCRA unaweza kuta ndo wameongoza huo uvunjifu wa sheria. Ni kuna code name ya namba inaitwa Money 01 ilitumika kusambaza taarifa hizo kwamba maandamano yameahirishwa. Kuna ile mitandao wanatoa nafasi, unakuwa na jina fulani hivyo wanatumia. Kunaonaga kuna zile za sensa, tuliona za sensa, tuliona za uchaguzi, tuliona za matukio mbalimbali huwa zinatolewa hivyo. Kama ni matukio makubwa yanafanyika. Hata Kizimkazi Festival kulikuwa na hizo code names zinatumika kusambaza taarifa, na mitandao inatoa taarifa maalum hizo kwa ajili ya kuweza kufikisha kwa watu kwa urahisi. Maria kabla ya posti hiyo, baada ya posti hiyo pia amechapisha posti nyingi sana kwa kweli. Natafuta basi, ngoja nikusomea hapa current post ya kwake. Ameandika leo, hakikisheni simu zenu ziko full charged. Kesho simu zetu ni nyenzo muhimu kuweka ushahidi wa matokeo yote ya maandamano. Kama Tanzania, kama tazama mitandao, endelea kupiga picha na video, utapandisha ukirudisha mtandao. Weka password kwenye simu, usitumie biometric data kufungua simu yako au pattern kwa usalama zaidi. Kwa usalama zaidi, sambaza picha kupitia WhatsApp au Telegram. Unaweza kututumia. Kuna namba zake alizitoa, hizi sitazitaja, ambazo alikuwa anapendekeza watu wamtumie maandamano. Sasa huyo ni Maria, nishakupitisha walau kidogo kupitia kwake. Tupite kwenye page ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kuona kupitisha kwenye tweets mbili au tatu kwa wiki, kwa siku tatu zilizopita. Nataka nikupitisha kwenye hizi ndani ya masaa 24. Ya kwanza ilikuwa ni Mbowe akizungumza. Hizi ni quotes. Nitakusoma hizi quotes zote kwa sababu kama kupata nafasi ya kupitia space ya Freeman Mbowe jana au kusikiliza ambayo tumeupload pia hapa Jambo TV, unaweza kuwa kusomea hiyo. Nasema niombe kwa lolote ambalo litatokea kwa viongozi ama yote miongoni mwetu, wengine wasiache kusonga mbele. Uamuzi huu tunachukua kwa maumivu makubwa. Tunachukua uamuzi huu tukijua mioyo yetu inavuja damu. Mbowe. Ya pili akasema, Tanzania wenzangu, tusiingie uoga, tuingie